Dozen Selection.
Shabiki wa Simba. Sasa mimi sijui amekuja kutoa support ama yeye alikuwa ni shabiki wa upande wa US Malja.
Kwanza sisi ni Waarabu. Wana Simba wote Tanzania leo ni Waarabu. Umeelewa? Kitu kingine niwaambie kwamba hii game ya Yanga imeisha. Imeisha na Yanga asijipe matumaini na kuwapa moyo mashabiki wakaja hata wakazimia manyumbani kwamba akienda kule Mwarabu atamfunga. Huyu jamaa ana uwezo mkubwa na ni klabu kubwa, imekufunga nyumbani kwako, uko full house.
Kwa hiyo unamwambia nini Mashaka?
Huyu anajipa moyo. Ni sawa na mtu anayekufa anatapatapa. Iko hivi, Mwarabu kama Nabi angekuwa na adabu na mashabiki wa Yanga wangekuwa na heshima, huenda leo angepata hata suluhu.
Kwa hiyo una hata uzalendo jamani?
Uzalendo wa nini? Adui yako muombee njaa. Uzalendo ni nini? Nisikilize, sisi tukifungwa wenyewe wanashangilia. Watuambia sisi ni klabu ndogo. Silele, wana michambo wanaojua wenyewe. Lakini niwaambie tu kitu kimoja kwamba Yanga kufika hapo alipofika kakutana na vibonde.
Kwa hiyo wewe hapo matarajio yako ni ipi? Unatamani kuona kombe likija nyumbani au unataka lipite hivi?
Yaani mimi natamani Yanga akienda kule apigwe goli 5.
Mashaka tano napigwa.
Ila jamani, huyu anavyoongea hivyo, angalieni sasa hivi hawa ni wazurulaji, ligi imeshaisha, ataongelea wapi bila kuja kuongea hapa? Ligi ya shiriki, ligi imeisha, Azam Federation kaguduliwa, klabu bingwa kaguduliwa, ataongelea wapi? Lazima aje aongeongea hapa na yeye aonekane. Jamani, hawa sasa hivi kama watoto kufikia, mwasameheni bure, anavyosema kwamba anatufunga kwamba si goli 5. Jamani, wakati mpira ujaanza tulikuwa nje kule. Hao walisema kwamba wanataka waiunge Yanga mkono kwamba Utanzania kwanza. Mimi mpaka nikawakataa nje kule. Nikamwambia hawa wapo kama bunduki, hawachelewi kugeuka hawa. Bunduki haieleweki, mbele chuma nyuma mbao. Kwa hiyo hawaeleweki hawa viumbe. Kwa hiyo huyu namfananisha na mashine ya kusaga. Mashine ya kusaga ina kelele kibao lakini iko hapa hapa. Acha mimi niendelee, mimi ndo napeperusha bendera ya Afrika. Mimi namwalika huyu kwamba siku ya kurudi na ndoo pale Benjamin nani pale uwanja ndege, namwomba aje alione kombe la Golden Nif, yani madhahabu matupu mle. Alafu nitakuwa namuuliza hapo vipi, lazima itikie hapo sawa, hapo vipi, hapo sawa, lazima itikie. Sisi hatuongei na
Utaitikia?
Nisikilize, Yanga atakachoambulia kule ni medali ya kufika fainali.
sisi hatuongei na kibakari.
Hawezi akaenda akachukua kikombe cha Afrika mbele ya Mwarabu nyumbani kwake. Washabiki wa kwake, kila kitu, uwanja wa kwake, ukamfunge nyumbani kwake. Amekufunga nyumbani kwako goli 2, ana advantage ya goli la nyumbani. Usije ukaamini eti unaweza kwenda kwake ukamfunga goli 2 bila. Ni jambo alipo, hiyo ni ndoto.
Tupo na wananchi hapa, lakini wananchi mnasemaje?
Tumjibu. Fainali ni ile ambaye kombe liko uwanjani. Waarabu hao watakao amini tutakapoliona kombe hili hapa.
Kwa hiyo mimi nisemaje sasa?
Niwahakikishie tu kitu kimoja. Jamani, maajabu ya dunia yashapita. Dunia haina maajabu tena. Yaani kwamba Yanga kutegemea eti akamfunge Mwarabu itakuwa ni miongoni mwa maajabu ya dunia. Yaani itakuwa ni miujiza ya Musa kupasua bahari. Haiwezekani.
Dada, mimi naweza nikakueleza, nasema kwamba sasa hivi sisi tunajikunguta kifua kwamba sisi ni askari tuliopigwa risasi ya kichwa.
Umeelewa vizuri?
Sasa tumeshajeruhiwa, tumewishwa hospitalini, sasa imetolewa, sisi tumeshapo tunarudi tena msituni. Mwarabu huyu hapa, fainali hii hapa, kombe liko uwanjani. Cheki nitakachokwenda kumfanya. Hii timu tunakuja kucheza juzi juzi nani Rivers nyumbani kwake alofunga magoli yale nani? Fiston Kalala Mayele peke yake, chuma mbili tu jibika tupia pale. Kwa yule mwamba. Yaani unapozungumzia mwamba mwamba kweli kweli. Sasa nilikuwa naongea na Fiston Kalala Mayele nikamwambia blaza, akamwambia doze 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 wanaokotaga venye kunyavu kwamba siku hiyo kwenye mechi ya marejano kombe liko pale, baba lazima waokote mengi tu. Kwa hiyo huyu Mwarabu mchongo mwacheni leo aongee jamani. Unajua siku zote kuongea kwingi ndio unaongeza siku za kuishi. Kwa hiyo watake wasitake Yanga bingwa kwenye kafu, watake asitake Yanga bingwa kwenye ligi kuu, watake kama nilivyokueleza makombe haya wamewazuia watu hawa. Kombe la Azam Federation na kwenda kukutana na ndugu yake Azam. Unajua Azam na hawa mabwana ni pipa na mfuniko, shamba la bwana Eli, mbuza bwana Eli. Sasa kashaguduliwa na Azamu, hebu kaa kimya, mimi bingwa wa nchi. Kwanza uwe na adabu, unaongea na bingwa wa nchi, bingwa wa kombe la kafu, bingwa wa michuano ile alokugudua ndugu yako ile muuza juisi mwenzio yule. Sasa mimi nikiwa bingwa wa nchi, kwanza mimi naweza nikasema kwamba hii game haijaisha. 2-2-1 ni goli, lakini ukijipanga sio goli, kwa sababu angenifunga 5 nikasema du 5-5 bila nimfunge nyumbani kwake au 6 bila nimfunge nyumbani kwake, shughuli. 2-1 kwake na kwenda kutafuta goli 3 bila au 2 bila. Mwalimu Nyerere, na kwenda kwenye kauli za Mwalimu Nyerere au hotuba ya Mwalimu Nyerere, alisema ukiwa kwenye biashara, ukiwa kwenye kilimo, biashara yoyote ile, Kukata tamaa ni dhambi, na sasa tunasema hatukati tamaa, na ndio maana mpaka mzungu ameingilia kati hapa, anasema not street not surrender, hakuna kurudi nyuma. Twende tukamuonyeshe Mwarabu ni kwa nini amemkaba muuza visu, twende tukamuonyeshe kazi. Dada, mechi imesha, achana na hii mashine ya kusaga hii.
Sawa, tukiwa tunaelekea katika fainali ya pili, unaweza kufanya dua kwa wananchi?
Mungu Baba, kijana wako nakuja mbele yako, namuombea Yanga afungwe goli nyingi, afungwe goli zaidi ya 5 ili nchi iwe na amani. Mungu ni wetu sote, Mungu maombi yetu unayasikia. Yanga ikifungwa imefungwa yenyewe, imefungwa na mashabiki wake. Wana Simba tuna furaha. Tunakuomba Mungu, kama unasikiliza maombi yetu, Yanga Ijumaa hiyo tarehe 4 afungwe goli zaidi ya 5 ili awe na adabu kwa wakubwa. Amen.
Sawa, ni watani kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na ambapo walikuwepo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadio Lupaso Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kushuhudia mbunge mubashara ambayo ilikuwa ikipigwa. Sisi tunasubiria fainali ya pili ambayo itapigwa Juni 3 kule Algeria, ambapo Yanga anaenda kutafuta goli 2 ama zaidi ili aweze kupata ushindi wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na tumemaliza kihivyo in Dozen Selection. Nikusihi tuendelee kusubscribe, kulike, comment pamoja kushare, tuendelee kuongeza familia ya Dozen Selection.